Kwa sasa hawa walikuwa wanajaribu kuangalia vile vitu gani ambavyo vinaweza kufanya nini, vina uzito ndani ya sheria. Kwa hiyo hata sisi hivi vitu tutakutana navyo tukiwa kama tunamtafuta huyu Kristo. Watu watatuandalia mashtaka. Unaweza ukawa kazini, you are doing great, anaweza kama mfanyakazi wako mwenzako anaanza mambo chini kwa chini, by the time unajua kurealize umeshafukuzwa kazi. Kwa hiyo tunaitoga kwanza kuna mashtaka yanapokuwa yanaletwa, lakini yale mashtaka tunaangalia yamebeba nini? Yamebeba ubaya, yaani akuleta dhiki na mateso. Umeona eh? Kwa hiyo hakunaga mtu anatoa tu mashtaka tu yanakuwa tu ya kawaida, no. Lazima tukumbuke mashtaka yoyote yanayokuwa yananyanyuliwa, na mashtaka haya yanaweza kaa tu kama ni ulimwengu wa roho. Sometimes unakaa katika vikao, ndio maana utakuta mtu anapita kwenye mateso, anapita kwenye majaribu. Ulimwengu wa roho umekaa na kupanga vile vitu, kwa sababu kwamba shetani anatumia watu. Joy huyu bwana, nikimwangalia baada ya miezi 3 huyu bwana, kuna Mungu anachia baraka.